Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia wachezaji wetu wameanza mechi vizuri, wamecheza salama, imeisha salama, na sisi mashabiki tuko salama. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tukielekea kwenye mechi, tulikuwa tumejiandaa kweli kwa ushindi mnono. Ushindi huu kwa sababu ya kiwango kilichoonyeshwa na klabu wachezaji wetu kwenye mechi iliyoisha, mechi awali tumecheza nao kwao. Najua utakataa, tulicheza nao kwao. Si tulikuwa ugenini.
Kwao kwa kanuni, si ndio? Mlipanda ndege, tuliwapokea Terminal 3.
Sasa kwani kaka mpaka ufafanue kwani?
Ah, okay sawa. Kwao.
Kwani wewe hili una?
Ulikuwa Djibouti, mlikuwa Djibouti mechi ya kwanza.
Djibouti kuna baridi kule. Tukawapiga golizi ili wasije wakatukimbia. Tukaja kwenye ligi tukambonda mtu tano. Wakakaa asalala. Au wale ni vibonde, wale ni vibonde, sio vibonde. Sisi Gamondi aliamua kuficha password. Kwa wale wakaachia. Kawapiga tano, akawapa mkono bye. Yani kwa sababu huwezi ukaagana na mtu hivi. Bye. Au bye ndio ni sasa. Bye.
Ah, wale mmeagana nao.
Wamerudi kwao huko. Yote kwa yote, kuna goli limenivutia sana la huyu ndugu yangu ninayefanana naye.
Goli lipi la nani? Ah, Pacome.
Pacome wapi?
Max Nzengeli.
Fundi. Fundi. Yaani yule jamaa anapiga mpira, anacheza na kufunga, anafunga magoli ya ladha. Inapigwa cross cha. Kwanza alianza Aziz Ki kama anaichop, ikakutana na popcorn. Najua utanuza popcorn nani? Konkoni.
Ah, ndo popcorn.
Sasa hii ukiona shida na muite tu popcorn. Kaigusa kidogo kwa Max. Max naye akalipa, yani kama ana place tu kamwekea konkoni cha. Lile goli anapiga heda ile. Nimeshangilia mpaka sauti kakata. Kwa sababu yule jamaa ninafanana naye mimi urefu, nafanana naye rangi, kasoro meno ndo nimemzidi mimi, juu dhahabu, chini almasi, pesa tu ndo tumetofautiana mimi na Max.
Wanaosema kwamba mnapita kwenye njia ile ile ya mwaka jana, kwamba mtadondokea pale pale kwa mwaka jana. Mwaka jana mlifunga Zalani kama hivi, mkapewa Al Hilal ya Omdurman ya Sudani, kama hivi mmepewa Al Merrikh ya Sudani. Baada ya pale mkafa, shughuli kaisha, mkadondokea shirikisho, ndo mambo yakafika paka vile. Msimu huu mambo ndo kama yanafanana hivi.
Kwanza mimi nikwambie, sisi kwenda shirikisho hatukudhamiria kwenda shirikisho kule, tunaenda kwa bahati mbaya tu.
Niambie.
Sisi level yetu, hadhi yetu ilikuwa huku kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ilivyotokea kwamba tumeenda kule kwa bahati mbaya, ndio maana tukawaonyesha, tukaenda mpaka finali. So msimu huu ina maana pale kilichotufanya tukafeli, ina maana hatuwezi kurudia tena makosa. Kurudia makosa itakuwa labda tuko serious, lakini mimi nikwambie kwa kiwango hiki Elemeleki mwenyewe saizi anapata tabu, badala ya wazi, na huwezi amini kwenye mechi ya ligi kuu unaweza ukashangaa Elemeleki akafungwa kwa stress za Yanga kushinda goli hizi 5-5 mfululizo. Anayefuata ni nani kwenye mashindano haya? Ni yeye. Wewe unafikiri atakuwa na raha yule? Ni wewe tu hapo unaona uko comfortable, lakini wao hawako comfortable. Na sasa hivi Yanga ndio timu pekee inayofikiriwa zaidi duniani kwenye vilabu vya klabu bingwa. Yanga ikicheza inabidi all at the world. It is sit at the TV to fuatilia the Young Africans at the play. Umeona? Yaani wakiona Yanga anacheza tu wanakaa kwenye TV kuifuatilia ili waweze kupata kopi kwamba tunatumia mfumo gani. Wanasahau password za kila mchezo anazo kocha wetu. Tunapiga pira kombe la dunia, From Argentina, Miguel Gamondi.
Wanaosema kwamba kwa nini Asas wamechagua kucheza mechi zote Dar es Salaam wakati Asas wanatoka Djibouti. Djibouti kuna Ethiopia, jirani zao kabisa. Lakini pia ukiacha Ethiopia, Djibouti kuna Eritrea, kuna Somalia ambako kuna hali si nzuri ya usalama. Lakini kabla hujafika Tanzania, Djibouti ipo karibu na Uganda na Kenya. Kwa nini wameleta mechi Dar es Salaam, mechi ambako kuna nchi ndio mpinzani wao anatoka humo, na wakakubali kucheza mechi zote mbili?
Wale si majeuri. Yaani wao waliona Yanga wanaimudu, twende tukampigie huko huko kwake. Sasa sisi tunataka dharau. Tumewashona wakajipange tena siku nyingine. Baada ya mashindano ya msimu 23 24, msimu ujao kama kuna timu itaamua kucheza na Yanga hawawezi wakaja.
Wanabidi waende mbinguni.
Nakwambiaje, wakatafuta pa kwenda. Kama tutaenda kuchezea mbinguni au tutaenda kuchezea hewani huko baharini wapi, ila hawatakuja hapa kwa sababu wameshaona kila wakija wanakula mkongoto alafu chuma za kutosha. Mimi niseme tu ya kwamba Al Merrikh yeye ajiandae kisaikolojia, ajifue kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli atakaopigwa na Yanga. Tuko serious mjomba, na ukituangalia unaweza ukaona ukatuchukulia poa, lakini angalia Yanga pekee imesababisha Chamazi panaonekana karibu sana. Kuna watu timu yao ikicheza hapa utawasikia Chamazi mbali. Wasiseme Chamazi mbali, waseme tu kweli, timu lao halichezi mpira mzuri. We ile burudani tunaoona pale uwanjani unashangaa tu papo mpira umeisha. Bora tuongeze Yanga inapocheza tuvunje kale kasheria ka dakika 90 kale, tupewe dakika 150, 140, 120. Wakiona
150, 120 ndivyo mnavyotaka. Naomba niruhusu niondoke. Umeanza sifa, naomba niruhusu niondoke. Skani mkacheza dakika 120, mimi nataka niondoke.
Kaka ujo ule mpira umeuonaje?
Kwako wewe leo, mimi niko na wewe hapa.
Hivi
Nataka niambie kitu kimoja. Nataka nimalize na wewe. Gari ile inanisubiri. Leo man of the match nani hapa?
man of the match mimi niseme Max kanikosha. Aziz Ki bala. Mimi niseme tu timu yangu yote huwa sipendi kuchagua mchezaji kwa sababu naona kama nawagawa. Ndio maana hata mechi iliyoisha nilimchagua Metacha Mnata. Watu huyu vipi? Kwa sababu wachezaji wote unapopata goli 10, 3 ngapi ushindi, wote wanakuwa wameshirikiana kupata ushindi ule. Yote kwa yote tunawaambiaje? Uwanja kuanzia leo unaitwa Yanga Complex. Umetaka ndivyo, wenye uwanja wameususa. Wenye uwanja hawaupi ushirikiano uwanja wao. Nani wa kustiri uwanja huu? Ni Yanga Africans pekee.
Hebu ondoka nione.
Max Nzengeli.
Hebu ondoka nione. Bwana Max Nzengeli anaondoka. Max Nzengeli anaondoka. Max Nzengeli anaondoka.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.